Mtazamaji wa Mafoto Media, kati ya ile siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu ni siku ya kilele cha wiki ya mwananchi, na kama unavyoona nyuma yangu ni mashabiki ambao wamejitokeza kwenye siku ya kilele cha wiki ya mwananchi kuja kushuhudia timu yao namna walivyosajili na namna jinsi ilivyo, na leo itacheza mechi ya kirafiki dhidi ya Kaizer Chiefs hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Mtazamaji wa Mafoto Media, endelea kuwa nasi tukuletee taarifa zote kutoka hapa kwenye kiwanja cha Benjamin Mkapa. Lakini kitu ambacho kwangu nimekichukua na nimekiona ni kizuri zaidi ni kwa namna mashabiki walivyokuwa na mwamko wa kujitokeza katika maeneo haya ya Benjamin Mkapa kusapoti timu yao. Nadhani ni kitu kizuri ambacho hata timu nyingine ziweze kujifunza ili soka letu lizidi kukua zaidi. Wamechukulia kwa uzito siku yao na wamejitokeza kwa wingi. Tutafanya mahojiano na wale wote ambao wamejitokeza hapa na tutakupa taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea ndani ya kiwanja. Mimi jina langu ni Dickson George, endelea kubaki na Mafoto Media kupata taarifa za kina kutoka Benjamin Mkapa Estadio. Ikiwa ndio kilele cha wiki ya wananchi, na kama unavyoona wananchi jinsi walivyopendeza. Dada, habari yako?
Nzuri.
Cha kwanza ni kusifia umependeza.
Asante.
Sio kupendeza tu, yani umeua.
Nashukuru sana. Na uzuri unachangia.
Uzuri unachangia. Hii je,
Unajua Yanga haina watu wabaya.
haina baya. Sawa. Vipi kuhusu hii jezi ambayo umeivaa na imekuonyesha unaonekana vizuri zaidi? Tumpe maua yake GSM, tumpe maua yake designer.
Ye, kwanza maua yaende kwa Elisha Ngoi. Ameweza. Amefanya vizuri sana.
Sawa sawa. Amefanya vizuri sana. Jana watani wako wametambulisha jezi. Kwa mtazamo wako ukiziona jezi zinaonekana zina ubora kushinda za mwananchi au unazionaje? Mimi naona kama zile ni kali sana eh?
Kwa binafsi yangu, kwa macho yangu nilivyoona, maana nimeona kwenye simu nikaona na live, sijazielewa.
Bado hujazielewa.
Sijazielewa hata kidogo. Hata kidogo. Hata nipewe bure sijazielewa.
Kwa wachezaji ambao wamesajiliwa na Dar es Salaam Young Africans, wewe ni mchezaji gani kwako unatamani leo kumuona akinyumbulika na mpira?
Wote, maana yote ni usajili wetu. Kwa hiyo wote natamani waone kwa leo.
Wote. Nani zaidi?
Wote. Maana wote ni wachezaji wetu.
Sawa, wewe kwako ni wote. Leo mnacheza na Kaizer Chiefs, mechi ya kirafiki, lakini ni mechi ambayo mnaenda kuwaona master wenu ambao wamesajiliwa. Mnaenda kuwaona kwa mara ya kwanza. Unatarajia nini kwenye mchezo?
Natarajia vitu vingi kwa sababu tumefanya usajili unaoeleweka kama tulivyoanza msimu ule ulioisha mpaka tunamaliza. Kwa hiyo kama tumefanya vizuri kule, hata huku pia tutafanya vizuri kwa sababu hatuna historia ya kufanya vibaya hasa kwenye usajili.
Sasa kwenye usajili. Sawa sawa. Dada, mimi nikutakie siku njema na maandalizi mema ya kwenda kutazama siku ya kilele cha mwananchi. Sawa.
Haya.